Oi, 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 ni aje kama kawa kama dawa, kumekucha. Ishakuwa jioni tena hapo hapo tunatoka zetu. Niko na wanangu, tuna mwanetu mmoja tulimwambia asije Dar. Yule mwanetu sikaja bwana. Huyo hapo. Acha tusebenzane naye bwana. Tukaenda somewhere, tukaenda tukatulia. Sasa ile sehemu bwana, tukaagiza chochote kitu, si unajua tena lazima mpate chochote kitu wanaume kama wanaume. Sasa hapo huyo Christopher yupo hapo ana busubusu tu hapo watu. Sasa nikamuuliza ana busubusu watu kina nani? Okay. Nikasema no, mara ghafla wanaangalia nini? Hata sijamzingatia ni sisi tumeagiza chochote kitu hapa kimekuja. Basi hapo mimi kama msemaji niko na Lusekelo hapo, nikasema ngoja nimpe nafasi Lusekelo azungumze. Nikasema ngoja nizungumze mimi na Tanzania alafu Lusekelo atazungumza. Nisikilize hapo. Niko zangu na bwabwaja bwabwaja hapo.
Jamaa anarekodi chakula. Tumemleta aje atembee kwa mara ya kwanza anakuja Dar es Salaam.
Weka nizungumze.
Japani ongea.
Bana, kwanza haikuwa kazi nyepesi kumtoa Tunduru kumleta Dar. Na hapa tuko Mary's Brown, tumemleta mwanetu Lusekelo kuja kwa Fani. Tulimwambia ukija Dar hutojenga. Na kweli ameamini. Kwa hiki kidogo ameamini.
Ameamini, ameamini.
Kwa hiko kidogo Mungu alichotubariki na sisi tumeamini Dar hutojenga.
Amen.
Acha tuendelee kufurahi. Huyo hapa Lusekelo.
Sasa unaweza ukala.
Zungumza na Watanzania. Zungumza na Watanzania.
Picha zako zote umesinzia, cheki. Ameamini.
Zako umesinzia.
Baada ya kumaliza kuzungumza kuna kakitu hapo. Hapo kipindi nazungumza hapo kuna kakitu hapo. Cameraman wetu akatuonyesha. Akamwambia, bwana Lusekelo, hiki ndio kilisababisha sije Dar, kwamba usije Dar, sije tunamaanisha. Sije Dar bwana Luse. Lusekelo mbishi nini? Basi tukawa tunakula, tukasema bwana sisi wanaume bwana hatuwezi tukala kama watoto wa kike nini. Chukua vitu weka hapo tu sasampule. Tukawa tuna sasampua zetu pale, tuna hili wala lile. Tunakula nini. Of course pieces zinapita. Si unajua tena sisi wazee wa nyama nyingi mifupa kidogo. Story nyingi nini, nipo na wanangu hapa piga piga story nini. Hapo Lusekelo akawa mbishi mbishi, tunapiga naye story, mwambia bwana wewe umekuja Dar, umeyataka haya. Ngoja tukuonyeshe Dar maisha yalivyo. Sisi tunapata kitu nini. Basi bwana wakawa wananisema mimi, oh, wewe kazi yako kuuza picha mbao, si nikamwambia mimi ndo maisha yangu wanangu. Oh, si na nini? Sijui wewe muda ukifika. Yaani nikamwambia, mmeona hiki? Hiki ndio kinasababisha watu wasijenge Dar. Watu tukawa tunacheka nini? Tuna fun. Sasa ghafla tukaona pa ile eneo tulikuwa tu kinasababisha watu wasijenge pabadilika, akaja mtu mwingine. Of course tulikelekwa. Tulikelekwa na hatukupenda, hatukufurahi. Yes. Basi tumekula hapo tumeshiba. Sasa Lusekelo kaacha kuku Lusekelo. Na bro Lusekelo umeacha kuku wako. Oh, nimeshiba, sio nini, sema okay. Sasa ngoja mimi niendelee kufinya kuku. Unajua kuku wa bana. Nakula tu siku yote inaweza ikatokea. Sasa hapo Chris anaongea hapo, alikuwa anaongea na mke wa Lusekelo hapo. Yeah. Anaongea na mke wa Lusekelo.
Sio kwa ukweli, kuna sehemu ambazo tunaweza tukafanya, lakini sio kwa Lusekelo.
Oh, huyu jamaa
Tunamjua.
anasema ameshiba.
Hatubahatishi.
Mwambie ameshiba kuku.
Ingawa najua yeye huko akikutana na wewe anatuhadisia story ambazo haziendani na sisi.
Anasema ameshiba kuku.
Anasema sisi wakorofi. Lusekelo kashiba kuku leo kaacha. Astaghfirullah.
Tulimwambia asije Dar.
Next tukamaliza, tukawa tunapiga story, mtoto mzuri akaja akatoa viti. Yo, of course nilimpenda huyo wa mwisho mwenye kofia cha Christmas, alinivutia. Nitafanyaje kwa kuwa sina hela, acha nitule. Hello, it is a weekend.